Tukairejesha specifically kwenye oda namba 4. Hatukuiambia mahakama yako kuhusu oda namba 1, namba 2, namba 3, vyote hivyo vimefanyika. Tukaileta hoja namba 4 inasema kuhusu kuto kupublish. Mheshimiwa, nimemsikia mwenzetu anachokisema, nadhani hatukuelewana the meaning ya kupublish. Ziko tafsiri kutoka sehemu mbalimbali the meaning of publication, hadi kwenye cyber crimes zipo. Sitaki kuingia kwa sababu itakuwa ni new issues kwenye rejoinder, lakini publication tuliokuwa naisemea sisi ni ile kukifanya kitu kiwe public, yani kiwe kwenye jumuiya. Sasa mheshimiwa, kama hii alisema mheshimiwa jaji alisema hakutakuwa na publication, mwenzetu anasema mheshimiwa hapa hakuzuia live streaming. Mheshimiwa, live streaming ni publication, ndio hiyo tuliokuwa tunaisemea sisi ni publication. Ndio maana tukawa tunasema mheshimiwa, sisi hoja yetu ni kutekeleza hii amri ya mahakama baada ya kuona danger ya kufanya publication kwenye ushahidi wowote. Mheshimiwa, imesema document or any other evidence in relation ambayo itapelekea kujulikana kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa, kama mwenzetu alitusikiliza vizuri, tulisema hivi, tunaposoma maelezo ya mashahidi, mbali na kutumia maneno, amini kutumia majina bandia, ambacho ndio kimefanyika, ataona maelekezo ya jaji yametimizwa hivyo, mbali ya kutumia ya kutokutaja locations zao, specific locations, lakini kuna ushahidi ambao tuliambia mahakama yako, kwa sababu yenyewe ndio basis ya ushahidi, substance ya ushahidi ambao ndio tunatakiwa tuusome. Tuliambia mahakama yako mheshimiwa, hii substance ya ushahidi ikienda public, yani hutaki kuifanya yeye asijue, lazima ijue kwa sababu ndio substance ya ushahidi. Mfano tu mimi na baa Kijitonyama, rahisi kumjua mtu mwenye baa Kijitonyama. Ndio maana tukawa tunasema huu ushahidi ambao ni substance ya ushahidi, baadhi ya ushahidi huwezi kuuficha kwa sababu yeye anatakiwa kuujua. Sasa tukiupeleka publicly ni rahisi kwa huyo mtu ambaye anakaa maeneo hayo kuyajua yote hayo. Ndio maana tukasema mheshimiwa, ilipozuiwa publication hapa, na hatukusema kwamba watu wamezuiwa kuja mahakamani, tukairudisha mahakama kifungu cha 192. Hapa mwenzetu nadhani hakutuelewa kwamba sisi hatuombi iwe in camera mheshimiwa, si tumeomba kusiwe tu na live streaming kwenye komiti wakati tunasoma tu yale maelezo. Inaweza ikaanza asubuhi tumejitambulisha, baada hapo tusome maelezo ili tuendane na oda ya mahakama kuto kupublish, kwa sababu statement nyingine huwezi ukaificha to the extent kwamba kwa mtu ambaye anajua aidha maeneo hayo au mkoa huo atajua huyu ni nani. Huwezi kuificha, ukificha unaficha substance ya ushahidi mzima ambao tutakuwa hatusave purpose ya kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili, kwa sababu kinataka substance ya ushahidi wake usomwe. Kwa hiyo mimi nikijiita mkurugenzi wa sehemu fulani, yani ndio hivyo, yani lazima inakuwa hivyo mheshimiwa, inakuwa rahisi kujulikana, huwezi ukaficha hicho kwa sababu ndio substance ya ushahidi. Ndio maana busara ya Mahakama Kuu ikasema visiwe published ili kupunguza ile range ya huyu mtu kuwa identified easily.
Lakini open court ndio tukairejesha mahakama yako kifungu cha 192 kinaruhusu watu kuingia, lakini kinasema pale jaji au magistrate anapokuwa convenient kwa contain hao watu, yani wa idadi hiyo. Sisi hatujapinga watu kufika hapa, tulichosema kusiwe na live stream. Lakini kingine, mheshimiwa mwenzetu anasema isipokuwa live streamed hii kesi itakuwa inaendeshwa gizani. Uzuri mheshimiwa, hii ndio kesi ya kwanza tumeanza nayo hii Tanzania tangu imepata uhuru kuiendesha ikiwa live streamed mheshimiwa. Lakini kesi siku zote inakwenda kwa open court, kwamba jamii kuruhusiwa kuingia mahakamani kama ambavyo hii ilivyokuwa. Haijawahi sehemu yoyote kuonekana kwamba mahakama kesi iliyoendeshwa open court eti ni mahakama ya gizani kama mwenzetu anavyotaka kuiaminisha mahakama yako kwamba isipokuwa live streamed basi inakuwa ni mahakama ya gizani, anapenda kuziita star chamber court. Lakini mheshimiwa, nimemsikia akitafsiri hizo star chamber court zake anazoziita, mimi si nani sana kwa sababu sijaona hapa kwetu kwenye existence ya star chamber court. Anasema kutakuwa kuna unauthorized procedure. Mheshimiwa, hichi si tunachokiomba sio unauthorized procedure. Mheshimiwa, tunachokiomba kiko kimetolewa na Mahakama Kuu, tusipublish. Ni amri ya Mahakama Kuu ambayo kwa utaratibu inaibind mahakama yako tukufu kama ambavyo tuliomba irejee mahakama hiyo. Hapa mheshimiwa jaji anasema wakati wa kusoma komito tusifanye publication. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yanaibind mahakama yako tukufu mheshimiwa, sio kwa maoni ya mshtakiwa ati kwamba publication sio live stream. Hizi live stream sio publication. Kwamba mahakama ingetamka wazi kwamba hakutakuwa na live stream, ndio ili tueleweke kwamba tumenyimwa live stream. Ile kusema publication peke yake haikutosha. Mheshimiwa, sisi tunasema publication iliyosemwa pale ilimaanisha kuto kutangaza, ikiwemo kufanya live stream, kuandika kwenye magazeti kila sehemu kwamba kuna shahidi yuko Mbeya sehemu fulani na nini, regardless ya kuficha mtaa au nani. Mkoa hauwezi kuficha, lakini ule ushahidi wake tu unajua huyu fulani. Ukitangazwa ni rahisi identification. Ndio busara nani ilikuwa hivyo. Lakini tumemsikia anasema kwamba kuto kutangazwa live kupitia hizo TV anavyoziita au live stream kutamfanya asiwajue mashahidi. Hapa hatukumuelewa upande wetu, kutamfanya asiwajue mashahidi. Hatukujua alitaka kumaanisha nini, kwamba ikienda live stream ndo kutamfanya yeye awajue mashahidi. Hapa mshtakiwa alileta tu sababu kwa ajili ya kuiangalia mahakama iangalie umma badala ya kufuata sheria. Mheshimiwa, nadhani pia mwenzetu hakutuelewa tulipoialika mahakama yako kwenye kifungu cha 263 fungu dogo cha pili kikisema kwamba maelezo ya ushahidi yatasomewa mshtakiwa. Hii tuliweka as a basis ya kusema kwamba mshtakiwa mwenyewe atasomewa in open court kwa mujibu wa kifungu cha 192. Sasa sijui hapa hakutuelewa vipi. Hao watu wanaotaka wawepo hapa mahakamani watakuwepo, ila oda ya mahakama imezuia publication in open court kwa mujibu wa kifungu cha 192.
Hatuna sehemu tulisema eti kwamba asiwepo wakili, asiwepo mheshimiwa.